Kwa rehma za Mwenyezi Mungu alizokupa. Furahi kwa una shifa fi sudur, huna hiqdi na mtu, huna hasad na mtu, huna undani na mtu. Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa akasema, mtu atakayekuja huyu katika mtu wa peponi. Kaja mtu. Siku ya pili, wakati mwingine akasema, hivi sasa kutatokea mtu ambaye atatokea huyo ni katika watu wa peponi, kawa ni mtu yule yule. Na mara ya tatu ikawa hivyo hivyo. Mmoja katika masahaba akaona, la, lazima nimfuate mimi huyu, nimjue analipi hilo analolifanya. Akaenda, wameswali Isha, huyu sahaba akawa kilugha ya kikwetu anamwotea, ataka kujua lipi hilo analolifanya. Yule sahaba ambaye amebashiriwa pepo amelala kawaida. Kabla ya fajri ameinuka, ameswali pengine kidogo na witri, wametoka kwenda kuswali salatul fajri na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuona lolote huyu sahaba, huyu analipi? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu limemshinda. Akamwambia, akhil karim, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara tatu yuwasema hivi sasa atatokea mtu wa peponi, ukatokea wewe mara tatu. Unalipi alhabibu wewe unalolifanya? Mwambia hakuna lolote, ni hili hili unaloniona, ni hivi hivi. Akaambia, kwa hisani yako nijibu, unalo la kulifanya wewe, unalo zaidi. Baada ya muda akamwambia, mimi kabla sijalala ninaondoa chuki, bughdha, hikdi na mtu yoyote, bal humwomba Allah kila aliyenikosea Mwenyezi Mungu amsamehe. Mimi naondoa chuki, undani na mtu yoyote. Amwambia, ya Allah, hili ndilo ambalo sisi hatujalifikia. Shifaun lima fi sudur. Furahi ndugu yangu, unapojiona umemsamehe ndugu yako, furahi. Unapojiona waondoa chuki, waondoa bughdha na ndugu zako, furahi.